Shughuli zetu za kawaida za kuangalia compliance ya wateja wetu, timu ambayo imekuja hapa kwenye hii kampuni ya
Mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 2023, katika ukaguzi kwa kuwatembelea wazalishaji wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru wa bidhaa katika mkoa wa Arusha, timu maalum ya ukaguzi ilitembelea kampuni ya Double Diamonds Holding Limited inayomilikiwa na Bwana Pradip Singh Thithu iliyopo mkoa wa kikodi wa Arusha maeneo ya Njiro, inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali aina The Ark of Diamond Gin na The Ark of Diamond Gin Pineapple. Katika ukaguzi huo ilibaini kuwa kulikuwa na katoni 666 zikiwa zimebandikwa stempu zinazodhaniwa kuwa za kugushi pamoja na lili moja ya stempu inayodhaniwa kuwa ni ya kugushi. Sambamba na hayo, timu maalum ilibaini kuwa kulikuwa na katoni 995 zikiwa zimezalishwa muda mrefu lakini hazijabandikwa stempu kinyume na utaratibu. Sambamba na hayo, timu maalum ilibaini kuwa kulikuwa na katoni 995 zikiwa zimezalishwa muda mrefu lakini hazijabandikwa stempu kinyume na utaratibu. Tayari mtuhumiwa kashafikishwa katika vyombo vya usalama kwa hatua zaidi. Langu jina ni Zena Selemani, endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook na YouTube kama Global TV na Twitter ni Global Habari.
Tukiwa katika shughuli zetu za kawaida za kuangalia compliance ya wateja wetu, timu ambayo imekuja hapa kwenye hii kampuni ya Double Diamond ilifika kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa kawaida, lakini bahati mbaya au bahati nzuri wakakutana na taarifa ambazo si sahihi. Katika kukagua uzalishaji wa kampuni hii ambayo inazalisha pombe kali aina ya Double Diamond, waligundua kwamba kulikuwa na katoni ambazo zinakaribia 600 na kitu ambazo zimebandikwa stampu zinazodhaniwa kuwa ni za kugushi. Lakini pia wakati wakiendelea na ukaguzi walibaini kwamba kulikuwa na katoni zingine karibia 900 ambazo zimezalishwa muda mrefu lakini hazijabandikwa stamp, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Wakati unapozalisha product inapotoka hatua moja kwenda nyingine lazima iwe imeshabandikwa stamp na mwisho iwe activated kabisa. Lakini pia tumekuta kuwa wakiwa na rola moja ambayo ni stamp ambazo pia zinadhaniwa kuwa ni za kugushi ambayo ndio hii hapa ya. Kwa hiyo ni observation ambazo wamezikuta. Sasa hii ni hatari, ni hatari kwa maana ya kuhujumu uchumi wa nchi, lakini ni hatari kwa afya ya mlaji pia, kwa sababu kama mtu anaweza kuzalisha akabandika stampu ambazo ni za kugushi, namna gani product iliyoko ndani ni hatari kwa afya pia za walaji, lakini pia ni upotevu, wanachangia kwenye upotevu wa mapato ya taifa. Tunapenda kutoa rai kwa wananchi kwamba imefika wakati sasa wa kutumia ile app ya Hakiki Stamp. Wakati wote unapotumia products hizi, hakiki, unaweza kuidownload kwenye simu yako ya Android au iOS na ukahakiki kinywaji chako kabla hujakitumia. Lakini kwa wazalishaji wengine tunaomba kutoa rai pia, wasifanye hii michezo. Ni hatari, ni hatari kwa sababu kwanza unahujumu uchumi wa nchi. Sasa na kosa la kuhujumu uchumi wa nchi sio kosa zuri sana, lakini pia mnapoteza mapato. Tunamuona rais wetu akipambana katika kuhakikisha Watanzania tunakuwa na maisha mazuri, huduma za jamii na zote zinatoka katika kodi zetu hizi, lakini mtu anapopambana kinyume chake anaonekana kabisa si mzalendo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazalishaji wengine kuwa wazalendo, tufuate sheria, tuepukane na usumbufu kama huu, kwa sababu hapa baada ya uchunguzi ambapo kesi sasa hivi iko katika timu yetu ya wachunguzi, watakapomaliza hatujui nini kitatokea, lakini bado observation za mwanzo zinatuonyesha mambo si shwari. Kwa hiyo kila mmoja afuate sheria kwa maana ya kwamba wakati anazalisha afuate taratibu zote za kisheria kuepuka usumbufu kama huu ambao umejitokeza hapa.
Tusipowajibika sisi, nani atawajibika kwa ajili yetu? Kwani kuwajibika unalipia? Hapana. Mimi, wewe na yule, wote kwa pamoja tuwajibike. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wanakusisitiza wewe mfanyabiashara, hakikisha umesajili biashara yako na una TIN namba, kwani ni bure. Si hivyo tu, lipa kodi kwa wakati, wasilisha ritani, ambapo kwa sasa unaweza kufanya hivyo hata kwa njia ya mtandao katika tovuti ya TRA. Lakini pia unapouza bidhaa au huduma, kumbuka kutoa risiti halali ya EFD.
Nasisitiza tuwajibike katika biashara yako, magendo yasiwe na nafasi, kwani yanavujisha mapato ya nchi. Hata wewe mwananchi, hakikisha usalama wa bidhaa zinazobandikwa stempu za ushuru, huku ukitumia haki ya mlipa kodi kusikilizwa na kutatuliwa pale ambapo unaona hujatendewa vyema. Tuwajibike, tuendelee kutoa ushirikiano na taarifa sahihi za biashara wakati wote.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.